Asante. Kwa majina naitwa Makata Maulidi, mwalimu msaidizi wa Mashujaa. Ukiweka mizania, Mtibwa na Mashujaa ni timu mbili tofauti. Mtibwa ni timu kubwa sana kwa Mashujaa, lakini kwa sababu ya msimamo wa ligi unaweza ukasema Mashujaa ni bora kuliko Mtibwa, lakini mpira wa Kitanzania kwanza unaendeshwa na majina, alafu baadaye unakuja kuendeshwa na performance ya wachezaji mmoja mmoja. Ni kweli mchezo wa kwanza tulipoteza tulivyoenda Manungu, tulipoteza kutokana na ubora wa Mtibwa na udhaifu wa Mashujaa. Sasa hivi Mashujaa imekuwa bora, tunaamini tutapata mchezo wa ushindani zaidi kuliko ule. Katika mpira usiweke nimeshinda jana na leo nitashinda, kwa sababu kila game ina approach yake. Unavyocheza na Prison huwezi kuja kuapply ile approach kwa Mtibwa, kwa sababu ni timu mbili tofauti na zinacheza michezo ya aina tofauti. Mtibwa ni Mtibwa. Tumemaliza game ya Prison, tumesahau kuhusu Prison. Tunakuja kucheza mechi ya Mtibwa. Ni mechi muhimu sana kwa Mashujaa kuliko kitu chochote. Yaani mechi ya Mtibwa ni mechi ya fainali kwa Mashujaa. Either tufanye vyovyote tutakavyofanya, lakini tunatakiwa lazima tupate matokeo katika hii mechi. Ndio itatusababisha tuonekane tuko katika safe side. Lakini bila hapo bado tutakuwa tuna struggle pia, kwa sababu Mtibwa ni timu kubwa, wanaujua mpira wa Kitanzania unachezwaje. Kwa hiyo wana uwezo, wanajua tukifanya hivi tukifanya hivi tunaweza tukapata matokeo kokote. Hawezi kuwa mgeni Mtibwa Kigoma, lakini sisi Mashujaa tumedhamiria kutafuta pointi tatu za Mtibwa na lazima tuzipate kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Ya, Mtibwa ni timu nzuri bado, pamoja na kutokukosa matokeo, lakini kutokupata matokeo, lakini bado ni timu nzuri. Sisi ni bora kuliko Mtibwa. Na ndio maana nimesema kwa vyovyote itakavyokuwa tunatakiwa lazima tupate pointi tatu za Mtibwa Jumamosi. Sisi tunaijua Mtibwa vizuri kama wao wanavyotujua sisi. Kwa hiyo tunajua tunapocheza na Mtibwa ni approach gani tutaitumia ili kuweza kuwadhibiti. Nafikiri kama umefuatilia mechi zetu sisi hatuna mechi ambazo zinafuatana kwamba leo tumemchezesha Omari na mechi ijayo tutamchezesha Omari. Hapana. Tunaona mechi hii inamhitaji nani, tunamtumia kutokana na mechi inavyotaka. Nimetangulia kujibu hilo swali, nafikiri hukunielewa vizuri. Tuna utaratibu wa kwamba Omari amecheza mechi ya Prison vizuri. Kwa hiyo tunaamini winning team never change. Lakini kwa Mashujaa inatugharimu tukifanya hivi. Kwa hiyo tunaendelea na utaratibu wetu wa kuangalia game plan. Hawa wanataka nini? Tunacheza kutokana na wao wanavyotaka. Hawa wamekujaje? Tutacheza kwa wao wanavyo. Mchezo huo unachezwa dakika 45. Kwa watu ambao wanacheza mpira, kipindi cha pili huwa ni kifupi kuliko cha kwanza. Kwa hiyo mechi huwa inachezwa dakika 45 za kwanza. Ukifanikiwa kupata matokeo dakika 45 za kwanza, ina maana dakika 45 za pili kazi yako ni kuyalinda matokeo yasije yakarudi. Ndio tunavyofanya. Kwa timu yetu wachezaji wote wapo. Tulipata bahati kuna wachezaji wetu wawili ambao walienda national team nao wamerudi. Kwa hiyo timu yetu haina injury, haina mtu ambaye atakosekana kwa namna yoyote. Kwa hiyo ni sisi walimu kuangalia ni upi mchezaji sahihi ambaye anaweza akatusaidia katika mechi yetu ya Mtibwa.